Mseto Media.
Tuhuma nzito, CCM yaingilia kati uchaguzi Chadema, yapanga kumsaidia mgombea wa upande mmoja ili ashinde uwenyekiti Chadema Taifa. Je, nini dhumuni la hili? Basi baki na mimi kwa taarifa kamili. Kabla sijakupa undani wa taarifa hii, tafadhali nikukumbushe kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Kwenye upande wa siasa nchini Tanzania hivi sasa, swala linalotizamwa zaidi ni kampeni za kugombea nafasi za viongozi wakuu wa Chadema Taifa, yaani mwenyekiti wa Chadema Taifa, makamu, katibu na kadhalika, ambapo watu wengi wametolea macho zaidi kwenye nafasi ya uwenyekiti inayogombaniwa na mabeberu wawili wanaovutana haswa, Freeman Mbowe na Tundu Lissu, huku kila mmoja akifanya kampeni kwa wajumbe kwa staili yake. Sasa kilichowashangaza wengi ni juu ya tuhuma zilizoibuliwa kuwa Chama cha Mapinduzi CCM kudaiwa kimepanga kumsaidia mgombea wa Chadema wa upande mmoja ili ashinde uwenyekiti Chadema. Wengi tukajiuliza, imekuwaje chama hicho cha CCM ambacho ndio mahasimu wakubwa wa Chadema wamsaidie tena mgombea wa Chadema? Mtoa tuhuma hizo akabainika akisema chama hicho kina watu wenye akili nyingi na wanaoangalia mbele, hivyo wana mpango wa kuingiza mkono kumsaidia mgombea mmoja ashinde ili kujipanga na uchaguzi mkuu wa nchi, kwani kwake ni bora ashinde Mwamba, kwani ni mstaarabu na mwenye hekima anayeweza kuzungumzika pia kuliko huyo mwingine, kwani uchaguzi hautoshikika. Tuhuma hizi nzito tumezinukuu na zimetolewa na aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chadema huko nyuma, aliyewahi pia kuwa mgombea wa urais Tanzania huko nyuma kupitia tiketi ya Chadema, na aliyewahi kuteuliwa pia na hayati Magufuli kuwa balozi wa Tanzania nchini Sweden na Denmark. Huyu si mwingine ni Dr. Slaa, yeye akitanabaisha kuwa taarifa hizo amezipata toka kwa watu wa ndani kabisa. Tumsikilize hapa.
Nilikuwa nasema nimepewa taarifa na watu wa vyombo vya dola, na nikizungumzia vyombo vya dola hapa namaanisha watu wa usalama. Baada ya press conference ya jana usiku, wakubwa wametafutana. Nikisema wakubwa ninamaanisha Mwamba na Samia, na wala hatuna maneno ya kumumunya. Kikubwa katika mjadala, Mwamba alikuwa anaomba msaada kwa sababu anaona nguvu ni kubwa mno, kwa hiyo anaomba msaada, na kimsingi wamekubaliana. Suluhu amekubali ataongeza nguvu ya pesa. Ni dhahiri anaenda kutoa pesa. Sasa kwa kuwa wametuambia, wameelekezwa fedha zipatikane, Mwamba asaidiwe, fedha zipelekwe haraka kwenye kambi zile. Alama ya kwanza niliyoambiwa, mtaona watu wanaendelea kuzunguka kwa sababu kati ya siku mbili hizi watapata pesa za kwenda kuwanunua wapiga kura. Kwa mchana wakija wanawatembelea kwa sababu wanatumia nguvu za dola, wanasaidiwa na vyombo vya dola. Kwa hiyo huhitaji kujificha. Wakikutembelea mchana, kama leo nimesikia wako kule Mbeya, sijui wako kwenye wilaya gani, kama sikosei nadhani ni Chunya. Jana au juzi walikuwa Kyela. Kwa hiyo usiogope, kama unaletewa hela kula, hizo hela ni kodi ya Watanzania. Aina yoyote ya rushwa ndani ya Chadema ni marufuku, lakini kwa sababu ni kama maji ya mafuriko, huwezi kuyazuia. Maji ya mafuriko huwezi kuyakinga kwa vidole vyako, kwa viganja vyako vya mikono. Hayo maji ukitaka usitake yataingia kwenye nyumba yako, baadaye ndio unafanya kazi ya kuyaondoa. Yakisha kupitia hizo hela usikatae, chukua, kula hizo hela. Mbowe hajatangaza kugombea, lakini nimeambiwa ujue Mbowe hatarudi nyuma hata kwenye uchaguzi mkuu wa taifa, ataenda kugombea kumfungia njia Tundu Lissu. Nimeambiwa wazi wazi hilo. Kwa hiyo hatuhitaji kumumunya maneno, tusimumunye maneno. Mbowe hataki kumwachia wamsaidie mama avuke kwenye ngazi zote mbili. Kwanza ya kumvusha Mbowe, ngazi ya pili ni Kumvusha mama kwenye uchaguzi mkuu aweze kushinda awamu ya pili ya uchaguzi. Kikwazo chake ni Lissu na Heche. Wameambiwa kabisa jana jioni. Kwa wameniambia dokta, mikakati na mipango inapangwa kwa wakati. Msijifanye kwamba wakati bado, msije mkajione kwamba mnaogopa kuzungumzia uchaguzi mkuu kwa sababu taratibu bado, wenzenu wako kazini. Kwa tulinde nyumba yetu, tupige kelele, tukemee. Haya sio dhambi kuyakemea.
Mtazamaji wangu, hizi ndizo tuhuma zilizotolewa na Dr. Slaa kuwa kuna mpango unaotengenezwa wa Freeman Mbowe kusaidiwa na fedha toka upande wa pili ili kushinda uwenyekiti. Sisi tumenukuu haya toka kwa Dr. Slaa na kukuletea wewe. Tuachie maoni yako hapo chini juu ya hili. Wewe umelipokeaje? Una maoni yapi? Na unahisi ni nani sahihi kushika nafasi ya uwenyekiti Chadema? Mimi ni Princess Kiuli wa Mseto Media. Twende tukasome komenti zenu.